Kwa sababu watoto wako wa kike na wa kiume walisimama wakakutolea sadaka zao, sadaka za agano, sadaka za fungu la kumi, sadaka za shukurani. Na hata sasa ni sadaka ambazo watoto wako wameshuhudia yale uliyoyatenda. Mungu, tunasema asante. Na sasa Bwana, laana isiwe juu ya nyumba zao, wala juu ya uchumi wao, wala juu ya ndoa zao, wala juu ya kazi zao, wala juu ya huduma zao. Katika jina la Yesu Kristo ulisema utamkemea yeye alaye. Kukiwepo na nguvu yoyote ya adui inayenyemelea juu ya sadaka zao, juu ya uchumi wao, juu ya maombi yao, kupitia sadaka hizi Bwana ukamkemee yeye anayekaribia boma lake, anayekaribia hatua zake, anayekaribia biashara zao. Mungu utukufu, ili wapate utukufu kila eneo. Na sadaka hizi ziwe manukato mbele za uso wako, kama ambavyo Bwana ulipowaongoza wana wa Israeli kutoa damu katika mimo na kuzipaka katika mimo ya milango yao, ikawa ni utukufu wako na ulinzi wako katika maisha yao. Kwa hiyo hakikuwepo mauti yoyote. Mauti zilipita kwingine, lakini haikupita katika nyumba za Waisraeli. Na sasa kupitia sadaka hizi, mauti isipate nafasi juu ya watoto wako waliokutolea katika roho na kweli, bali mauti ipatikane kwa wale wanaowachukia katika jina la Yesu Kristo. Mauti yoyote kwenye biashara, mauti yoyote kwenye masomo, mauti yoyote kwenye njia zao, mauti yoyote ya biashara iliyotegeshewa tangu sasa isipate nafasi juu yao katika jina la Yesu. Naachilia nguvu na ulinzi juu ya sadaka hizi na juu ya utoaji sadaka, ili mkono wako uende pamoja nao usiku na mchana ukiwa mlinzi wao. Nakataa mauti ya kila namna inayonenwa kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Na nazibariki sadaka hizi zote Bwana. Napokea sifa na utukufu kwa waliokushukuru na waliokushuhudia matendo makuu ambayo umeyafanya katika maisha yao. Sante kwa kubadilisha maisha yao Mungu. Sante kwa kuwainua. Sante kwa kuwa umewaonekania. Litukuzwe na lihimidiwe jina lako. Tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, na tuseme amina. Haleluya. Ndio. Ninaomba sasa wakati huu nilete neno la Mungu. Tuko tayari? Nikukaribishe tena. Chukua Biblia yako na daftari yako ama notebook yako. Kuna mambo machache ambayo nataka niyaseme tunapoanza kipindi hichi sasa. Haleluya. Haleluya. Ndiyo. Ndani ya siku tatu zilizopita tulikuwa na siku za Mungu kujidhihirisha kwenye semina, kwa sababu ni yeye aliagiza. Nilipokuwa niko Scoan kule Nigeria, Lagos, kwenye kanisa la TB Joshua, kwa yale aliyokuwa amenituma, baada ya kumaliza aliniagiza kwamba nikifika niandae nifanye semina ya siku tatu kwa maagizo yake. Na jambo kubwa ambalo Mungu aliliweka kama somo kwa ajili ya kanisa, alikuwa anaeleza kwamba fundisha kanisa langu kutengwa katika ulimwengu wa roho wa adui shetani na kuhamishwa katika ama kuhamishiwa katika ulimwengu wa kiroho wa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ananiambia wafundishe watu kwa undani waelewe, kwani vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho umegawanyika aina kuu nne. Ulimwengu wa roho wa shetani. Ndio maana unaweza ukauelewa ulimwengu wa roho ulivyogawanyika katika utendaji wa kishetani, ngazi kuu nne. Ukisoma katika kitabu cha Efeso sura ya 6 Na ule mstari sasa wa 12 tusome hapo sasa. Umefika? Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasema namna hii: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umeona maneno haya? Hapo napata aina kuu nne za ufalme wa shetani, ama tungesema madaraja makuu manne ambayo shetani anayatumia katika ulimwengu wake wa roho, na ndio madaraja hayo yote yanashughulika kwa ajili ya kukamata wanadamu, hasa wanadamu wale ambao wanasema wanataka wamfuate Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Unaona, ngazi kuu nne yote ni mamlaka halisi yanayojitegemea. Angalia, anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Umeona hapo eh? Bali ni juu ya moja, falme. Umeona hapo? Imeandikwa nini? Falme. Hiyo anasema falme moja ni falme. Sema moja ni falme. Mbili na mamlaka. Naona anaposema falme na mamlaka, anaposema falme ni kitu kinachotegemea. Angalia Biblia yako inasema na nini? Na mamlaka. Anaposema na, maana ni namba mbili. Na ni kitu kingine. Na hakijaunganishwa. Tunaenda sawa? Kitu kinajitegemea, ndio maana akaweka na. Vinginevyo angesema mamlaka falme. Anasema mamlaka na ni ofisi nyingine, ni mamlaka nyingine. Angalia, ya pili ni nini? Ni falme, si ndio eh? Ya tatu ni nini? Umesoma pamoja na mimi? Ya tatu ni nini? Juu ya wakuu wa giza hili. Kuna ngazi inaitwa juu ya wakuu wa giza hili. Namba 4 ni nini? Majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa hizi zote zina targeti wanadamu, zinalenga wanadamu, zinashindana nao kwenye ulimwengu wa roho, zinashindana kuwatafuta kwenye ulimwengu wa nini? Wasipokamata wafalme, mamlaka nakuta inakamata. Wasipokamata falme na mamlaka, jeshi ya pepo wabaya unakuta wanaokamata. Sasa kwa kurahisisha, tulikuwa tunajifunza tukasema, unapoona mfano sifa ama inayoonyesha kwamba watu hao wamekamatwa, ufalme wa shetani, kwamba mtu huyu amekamatwa katika ufalme wa shetani, unaweza ukaona viashiria mbalimbali. Kuna viashiria ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba mtu huyu, ndugu huyu, dada huyu, baba huyu, huduma hii imekamatwa na ufalme wa shetani. Mfano, unapoona magonjwa, mtu ana magonjwa yasiyotibika. Najua tunaweza tukaugua malaria, tunaweza kuugua matumbo, tunaweza kuugua homa, na ukaenda hospitali ukapata dawa na ukapona, na madaktari wakatusaidia kabisa. Amina. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo unakwenda kwa madaktari huponi, magonjwa yasiyotibika ama mapepo, mikosi, nakutana na balaa, mateso ya aina mbalimbali. Teso hili linaingia, linatoka, linaingia hili. Hujakaa sawa, mnamaliza hili, linaingia hili. Hili halijatatuka, linaingia hili. Ndiyo, mateso ya aina mbalimbali, misiba ya kushtukiza ya hapa na pale, na watu wanakufa.
Saa ingine wanakufa kwa ajali za kushtukiza, wanaacha familia, familia zao zinakuwa yatima, wanakuwa wajane, watoto wadogo ambao walikuwa wanawategemea. Unakuta ghafla linatokea janga, dhoruba, dhoruba la namna fulani, la kipupwe, la hali fulani ambayo linaharibu hata miundombinu. Majanga kama hayo, mambo kama hayo, mara nyingi anayesimamia ni ufalme wa shetani. Kwa nini? Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kufanyaje? Na kuharibu. Kwa hiyo unakuta maeneo yameharibiwa ghafla. Misiba inatokea ya ghafla ambayo inawaumiza watu mpaka mtu mwingine anasema afadhali mimi ningekufa, lakini baba fulani au mama fulani asingekufa, maana alikuwa ni msaada wao. Chini yake unakuta alidhamini watu wengi wanaomsaidia, alisaidia jamii nyingi, ni tegemeo. Watoto wale wanabaki kama vile hawajawahi kumuona baba au hawajawahi kumuona mmoja wa mzazi. Na unakuta mtu anakata tamaa, maana tegemeo lao linaondoka. Na mimi nataka nikuulize, vitu vinavyoshtukiza kama hivyo kweli ni Mungu huwa anaruhusu vitokee, ama saa nyingine ni mkono wa shetani? Kwa sababu gani? Ndiyo sababu Biblia inasema Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema mwivi ambao ni shetani, ulimwengu wa roho, mwivi haji isipokuwa ameiba, kuchinja na kuharibu. Alafu Yesu anasema mimi nalikuja, ambao ni Mungu sasa, ufalme wa Mungu, anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima tele, tena kisha wawe nao tele. Umeona hivyo? Kwa hiyo anapotokea matukio makubwa, mambo yasiyo kuwa na mambo ya kuelezea, ya kushtukiza, mikosi, balaa. Mtu anafanya kazi yake, anategemea anafanya biashara, lakini unaona ndio kwanza anaharibika, biashara inaharibika, mtaji unakufa. Ndio maana unakuta watu wengi sana anaanza biashara, anaenda kukopa pesa, ana malengo. Mtu anayekopa pesa ana malengo, lakini mwisho anakuja ukuta inakuwa kama aibu, hafikii yale malengo, anaanza kuuza vitu vingine, asset zingine ambazo alikuwa ameweka akiba, anauza alipe lile deni benki. Mambo hayo si yametokea? Unakuta huo sio mkono wa Mungu, kuna mkono wa ulimwengu wa roho wa adui umepita kupingana na hiyo biashara. Wateja waliokuwa nao unaona ghafla wanakuhama. Hayo unakuta sio mpango wa Mungu, ni mashambulizi ya mpango wa shetani. Mungu atusaidie. Sasa Bwana akasema kwa sababu gani? Kwa nini nakuwa hivi? Kwa sababu nakuta watu aidha baadhi yao hawajatengwa na ulimwengu wa shetani, ama wamenaswa na ulimwengu wa shetani pasipo wao kujijua. Na hayo ndio viashiria. Na hivyo ndio nini? Viashiria. Na tumeona, na baada ya Mungu kutufundisha mambo hayo, Bwana alishuka na uweza wake kuwatenganisha watu katika jina la Yesu. Na mimi naamini leo na wewe uliokuwa haupo utatenganishwa katika ulimwengu wa roho, shetani asiwe na mashtaka tena juu yako katika jina la Yesu. Na popote unaponisikiliza kwa njia ya redio, unapoamini maneno haya, Mungu ana njia ya kuwatenganisha watoto wake katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ukinaswa kwenye ulimwengu wa roho, hata ukijaribu kujitoa katika ulimwengu wa damu na nyama, hakuwezi. Shetani huwa anatumia sababu ya kumkamata mtu. Haleluya. Na anapokukamata ndipo mateso yote yanapokuja mpaka utakapotenganishwa. Unaweza kusema, Sumbe, unaelezaje jambo hili? Ngoja nikwambie, sifa kuu ya shetani ni kuteka watu katika ulimwengu wa roho na kuongoza kwenye uharibifu. Anawateka watu kwenye ulimwengu wa roho, anawaongoza kwenye nini? Kwenye uharibifu. Anaweza kukuteka biashara yako kwenye ulimwengu wa roho, alafu uharibifu kaingia kwenye biashara. Anakuteka kwenye ulimwengu wa roho, huduma yako inaingia kwenye uharibifu. Ghafla unaona watu wanakugeuka. Kumbe ulimwengu wa roho tayari umekukamata. Ndio maana Biblia inasema Bwana asipolinda nyumba, akeshaye anafanya kazi bure. Ndio Shetani huwa anateka watu katika ulimwengu wa roho na kuwaongoza kwenye uharibifu. Unaweza ukaangalia maneno haya katika kitabu cha Luka. Unamkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alijaribiwa? Si ni sawa? Alijaribiwa au hajajaribiwa Yesu? Ndiyo. Angalia kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 9. Maana mtu anaweza sema mimi nimeokoka kabisa, najaribiwaje? Yesu alijaribiwa. Na unapojaribiwa kanisa pia litajaribiwa, lakini Mungu hataki ujaribiwe ushindwe, anataka ujaribiwe ushinde. Yesu alijaribiwa alishinda, na wewe unapaswa kujaribiwa ushinde. Haleluya. Na unaposhinda utukufu wa Mungu unakuwa mkubwa kwa watu. Haleluya. Angalia Luka sura ya 4 mstari wa 9. Umefika nisome? Anasema hivi, angalia mstari wa 8. Alafu tasoma wa 9 ndio utaelewa. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Anamjibu nani? Anamjibu shetani, si ndio eh? Ni sawa si sawa? Maana mstari wa pili anasema alijaribiwa na Ibilisi. Alijaribiwa na nani? Na Ibilisi. Sasa alikuwa anamjaribuje Ibilisi? Mstari wa 8 anasema Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Maana alimwambia ukinisujudia mimi nitakupa kila kitu, ule mstari wa 7. Sasa Yesu anamjibu imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Angalia mstari wa 9, shetani anachofanya. Shetani anachofanya, akamuongoza, huyu ni Yesu, akamuongoza Yesu mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake wakulinde. Unaona eh? Hapa ndipo ambapo watu wengi wanapotoshwa. Mahali wengi wanapotoshwa. Wanapotoshwa jijini Msumbe. Usimwambie mtu neno ambalo Mungu hajakuambia. Umenielewa kitu nasema? Usimwambie mtu, usimtumainishie mtu neno ambalo Mungu hajakuambia. Yesu alilitangua. Leo watu wanakamatwa na maneno. Sikiliza. Angalia. Biblia inasema hivi, Yesu anaambiwa na shetani hivi, nisujudie kidogo nitakupa kila kitu. Kumbe shetani kwa sababu ni mwizi huwa anatoaga vitu. Ni sawa eh? Anaweza akakuibia ukawa mtumishi wake. Lakini Yesu akamwambia hapana, mimi sikusujudii wewe. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako pekee yake. Alafu pia sema hivi, angalia na mstari wa 9. Inasemaje hapo mwanzo? Akafanyaje? Akafanyaje? Sema kwa sauti, Biblia yako inasoma Bwana. Akamuongoza. Kumbe shetani anaweza akakuchukua akakuongoza mahali ambapo anataka yeye na si mahali Mungu anataka. Alimchukua Yesu. Yesu ni Mungu aliyovaa mwili wa damu na nyama, akaja duniani. Lakini ilikuwa lazima ajaribiwe. Kwa nini? Yesu alikuja kama Adamu wa pili. Si ni sawa? Yesu alikuja kama Adamu wa Yesu asingekuja kama Adamu wa pili, kama Adamu wa kwanza angeshinda. Ndio maana Adamu wa kwanza alishindwa, Yesu akaandaliwa akaja kama Adamu wa nani? Anaposema Adamu wa pili maana yake akaja kama mwanadamu ambaye mwanadamu wa kwanza alishindwa, lakini yeye akaja Mungu kwa njia ya mwanadamu ili amshindie mwanadamu. Kushinda kwake ni kwa faida ya mwanadamu. Kushinda kwake ni kwa faida ya kanisa. Tunaenda sawa? Sasa angalia. Kwa hiyo ilikuwa kwa kuwa anajaribiwa akachukuliwa. Biblia inasema akafanyaje? Akamchukua au akamuongoza? Amefanyaje hapo? Biblia inasema akamuongoza. Kwa hiyo kama alimuongoza wakati kujaribiwa, hata wewe unaweza ukajaribiwa ukaongozwa na shetani. Kama alimuongoza Yesu. Leo wanadamu wangapi wanaongozwa na shetani alafu wanasema ni Mungu? Soma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 5. Mtu mmoja asome. Naomba tafadhali soma. Wewe ulio na maiki kule. Unaanza kuona tofauti. Shetani anawateka watu katika ulimwengu wa roho na kuwaongoza kwenye uharibifu. Hapa anamuongoza Yesu. Anampeleka mahali alafu anamwambia hivi, jitupe, maana imeandikwa.
Ngoja, anasema hivi, jitupe maana imeandikwa atakuagizia nini? Malaika zake. Na imeandikwa kwenye Zaburi kweli, Zaburi ya 91. Ndio maana kwambia hivi, unakuta mtu anakupigia simu, anakuambia mtumishi wa Bwana, naam, sema neno tu. Hebu sema neno, nitamkie neno. Nataka nikuulize, huyo mtumishi ulikuwa umejua yuko kwenye utulivu, alikuwa amejiandaa, yuko na Roho Mtakatifu, yuko au unataka atamke kwa kukupendeza? Akitamka neno ambalo halikutoka kwa Mungu, lina uwezekano mkubwa ukakamatwa. Yesu alikataa. Asikiaye na aseme amina. Yesu alikubali au amekataa? Maana alimwambia hivi, imeandikwa. Kwa sababu ya kumwambia hapo mstari ule wa 8, akamchukua, akampeleka, akamwongoza, akampeleka mpaka kwenye kinara. Alafu akamwambia hivi, jitupe. Mtu anakupeleka gorofani juu, alafu anamwambia jitupe, maana ukijitupa Mungu wako ni mkubwa bwana. Jitupe, alafu ataagiza malaika. Kwa sababu Yesu naye alikuwa amemtumia andiko na mwambia hivi, imeandikwa, nisikusujudie wewe, nimsujudie Bwana Mungu wako, Mungu peke yake. Si ni sawa? Na yeye akatafuta andiko ili ujue shetani ana mbinu. Na yeye akatafuta nini? Andiko, akalipata kwenye Zaburi 91. Akamchukua sasa, Biblia inasema akamuongoza. Ukisoma Mathayo anasema akamchukua. Hebu soma hilo Mathayo, Mathayo sura ya 4 mstari wa 5. Hebu soma huko.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Unaona inavyoweka wazi? Kisha nani akamchukua Yesu? Ni malaika au ni shetani? Kisha Ibilisi, hebu rudia tena.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Akamweka juu. Anaweza akakuweka kwenye cheo fulani, lakini sio Mungu, ni shetani. Na kazi yake utakuja kujua kwamba analeta uharibifu kwa walio chini yako. Mtu wa namna hiyo anaweza kawa na mamlaka fulani na daraka fulani, lakini akakutesa aliyo chini yake. Ujue sio Mungu amemweka. Mungu akimweka mtu juu, analea, ananyenyekesha, anatiisha katika haki. Kisha Ibilisi akamchukua Yesu akampeleka, si ndio? Kumbe Ibilisi anaweza akamchukua mwanadamu. Ibilisi anaweza akachukua ndoa. Ibilisi anaweza akachukua mtaji. Ibilisi anaweza akachukua watoto. Ibilisi anaweza akaliharibu kanisa. Na mpaka alichukua lazima awe amekukamata kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana watu wengi sana, mimi nataka nikwambie, angalia pale. Yesu anaambiwa hivi na shetani alipomchukua akampandisha kule juu, akamwambia unaonaje mimi nawapandishaga watu cheo haraka. Sasa anambia basi kazi ninayofanya hapa, jitupe, maana imeandikwa atakuagizia malaika. Yesu alikubali, alikataa? Alikubali, alikataa? Lakini ile aliyomwambia si ilikuwa ni andiko la kweli au ilikuwa sio la kweli? Ilikuwa ni andiko limeandikwa kweli au halijaandikwa? Si limeandikwa. Swali, kwa nini Yesu ananikanusha hilo andiko? Kwani ananikanushaje Sumbe? Kwa nini asijitupe kama alivyoambiwa na shetani na kumbe imeandikwa ili malaika watumwe wakuagizie? Nataka ufumbue hapo. Kwa nini alikataa hilo andiko? Nani anaweza kujibu? Kwa nini alikataa? Anamwambia hivi, akamchukua mpaka kwenye ile kinara, sawa? Akampandisha juu. Alafu anamwambia jitupe. Swali la kwanza nataka kuambia hivi, alimpeleka mpaka juu, si ni sawa? Ni kwenye ulimwengu wa mwili wa damu na nyama au ulimwengu wa roho? Ni ulimwengu wa roho, ni sawa? Nitakurudia tena, tutajifunza mambo mazuri. Sasa Yesu alijua hilo ni andiko la kweli la Zaburi 91 ama sio la kweli? Ni la kweli, si sawa? Kwa nini Yesu anakataa kutii hilo andiko na wakati liko kwenye Biblia yangu, liko na kwenye Biblia yako? Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu halikuagizwa na mbingu kwa saa ile. Unaamini sasa nitakapokuambia hivi, Biblia imeandika andiko huua, roho anahuisha. Wangapi wanaanza kuelewa? Andiko huua. Mtu anaweza akakutamkia andiko na wewe unang'ang'ana, sema neno tu, mtumishi wa Mungu. Anapomwambia sema neno, maana yake leta neno kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Linitoe mahali nilipo niende mahali ambapo Mungu anataka. Na sasa nina shida, sema neno. Na wewe unapotamka neno ambalo Roho hajakupa, maana yake nini? Unamuua yule mtu kwa andiko. Ndio maana siku za nyuma lilisambaa sana, watu wakipiga simu, mtumishi wa Mungu. Ndio, watumishi ni wa Mungu, wachana na wale wengine mafeki. Mtumishi wa Mungu, sema neno tu. Maana yake mwambie neno lililo kwenye Biblia. Nipe neno la kusimamia. Unanielewa? Yesu alipewa neno la kusimamia na shetani akalikataa. Kwa nini? Biblia inaniambia kwenye maneno ya msingi, mafundisho ya msingi ya Yesu Kristo kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, Yesu anamwambia hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa nani? Sasa swali linakuja, wewe unapomwambia mtu sema neno tu, maana yake uko kwenye uwepo wa Mungu. Mungu anasema nini kupitia Roho Mtakatifu ndani yako mtumishi? Niambie mimi nipone. Si ni sawa? Si sawa? Sasa na wewe unayehadaika ukalitoa lile neno ambalo Mungu hajakupa, unampa yule mtu, yeye ataamini, lakini unamuua. Maana Mungu hawezi kulithibitisha hajakupatia. Linaweza likampendeza kwa siku moja mbili akakuheshimu, lakini mauti yake hakuna atakayemtoa. Hicho nacho ni kifungo kwenye ulimwengu wa roho. Hicho nacho ni tekniki shetani anayetumia kukamata kanisa. Asikiaye na asema amina. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Ndio maana nikakwambia swali la pili, alijaribiwa katika mwili akapelekwa juu katika mwili au ilikuwa katika roho? Ukaniambia ni katika roho. Na mimi nakwambia ni yes, alikuwa katika roho. Na wewe unapojaribiwa, ndio maana watu wengi sana wanapinduliwa katika ulimwengu wa roho. Unachukuliwa na ibilisi, saa nyingine hawezi kukupa maandiko, lakini anakuchukua, unaona huko mahali makaburi ya babu zako, watu waliokufa wanakutokea. Maana yake huo ni ulimwengu wa roho wa shetani, umekukamata unakupeleka huko. Maana yake wewe utarudi kuabudu mizimu. Wewe ni mtu ambaye tumekuunganisha na wakuu wa giza. Wangapi wanaelewa taratibu? Wewe umeokoka, lakini unakuja kujikuta ulimwengu wa roho umekukamata, unapelekwa na kunywa pombe huko kilabuni. Unarudishiwa roho ya zamani, unafanya zinaa. Ukiamka unasema shindwa, mimi nimeokoka. Maana yake wanajaribu katika ulimwengu wa roho kukuhamisha upelekwe kwenye ulimwengu wa giza. Ndio maana walimu wazuri wanaofundisha neno la Mungu anakuambia ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiamka maana yake tatizo ni saa ile. Usilale tena mwanamke, usilale tena mwanaume, usilale tena kijana. Ukiamka pambana na hiyo vita mpaka ndoto ibadilike. Maana yake nini? Maana yake kataa ulimwengu wa roho unayokupeleka kwa shetani, leta ulimwengu wa mwili, Mungu akae akupeleke kwenye ulimwengu wa roho wa Yesu Kristo Bwana wetu. Unaposhindana maana yake hushindani kwa damu na nyama, unashindana katika ulimwengu wa, na silaha unazozitumia ni za jina la nani? Na jina la Yesu. Na jina la Yesu unapotumia zile silaha, maana yake unamwambia shetani, mimi sitaki ulimwengu wako wa giza. Sitaki ulimwengu wako huu unayenipeleka kunywa pombe. Sitaki ulimwengu unayenifanya nivute sigara. Nataka ule ulimwengu ambao Mungu aliniokoa roho yangu. Mimi narudi huko kwenye ulimwengu wa Mungu aliye hai, ulimwengu wa roho wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ndio maana nalitumia jina la Yesu kama silaha, kama mkuki, kama panga, kama nguvu. Unapolitumia baada ya muda unaona ndoto yako imebadilika. Maana yake anakuambia hivi, Roho Mtakatifu anakuambia hivi, mwanangu ulikuwa karibu utekwe, lakini sasa hujatekwa, tumekusaidia kwa kuwa umejitambua, umerudi upande wa ulimwengu wa roho wa Yesu. Haleluya. Maana watu wanapinduliwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Leo mwisho wewe ulikuwa hujafika hapa. Maana watu wengine, nilisema siku ile, unamkuta mtu anampenda Yesu lakini bado tabia zingine zipo. Na akikosea kidogo unakuta anajuta, anajuta, anarudi kutubu. Anamwambia Mungu, sahau hiyo baba. Sirudi tena, sahau baba. Sahau, usikumbushe, sahau tena baba. Anaendelea na Mungu. Baada ya muda unaona anatumbukia tena.
Kama ni sigara unaona anavuta tena. Baadaye akivuta akimaliza miezi miwili anajuta, anaosha na mdomo na kitunguu saumu. Anachukua na perfume, anajuta, anamwambia shetani, shetani, shetani niachie. Anatubu, anatubu, lakini kila mara anarudia hapo. Tatizo huyu mtu kweli anampenda Mungu au ampendi? Tatizo ni nini? Ulimwengu wa roho. Amekamatwa mpaka apate mafundisho, ajitenge mwenyewe katika ulimwengu wa nini? Anapojitenga, ndio maana Biblia inasema unajitengaje Sumbe? Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23. Luka sura ya 9 mstari wa 23. Luka sura ya 9 mstari wa 23. Tumefika? Angalia Biblia imeandikaje? Inasema hivi, mstari wa 23. Akawaambia wote, na mimi leo naambiwa na wewe pamoja na mimi. Mtu yeyote akitaka kunifuata, huyu Yesu anasema, si ndio? Moja, afanyeje? Ajikane mwenyewe. Sio ajikane na mume wake, sio ajikane na mke wake, sio na watoto wake. Hata kama wao nao watajikana, lakini wewe mwenyewe. Ajikane mwenyewe. Alafu ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili ya jina langu, kwa ajili yangu, ndiye atakayefanyaje? Atakayeisalimisha. Umeona maneno haya? Haleluya. Kujikana ni maamuzi ya ndani. Kujikana ni maamuzi ya nini ndugu zangu? Kumfuata Yesu ni kuamua kutoka ndani. Mtu mmoja akaimba kwenye Biblia anasema, nimeamua kumfuata nani? Anasema msalaba mbele, dunia nyuma. Sintarudi nyuma kamwe. Alifanya maamuzi. Aliangalia kuna gharama. Unapofanya maamuzi kumfuata Yesu Kristo, nataka nikwambie usifikiri ni vita kidogo. Na hivi vita vyote vinatokana na nini? Vinatokana kwa sababu ndugu yako, rafiki yako, jamaa zako, mliokaa pamoja, wao bado wenye ulimwengu wa roho wamekamatwa na adui. Sasa wewe unapochomoka, vita vile ni vikubwa. Ukirudi katika mwili wanakuambia umepotea. Ukirudi katika mwili wanasema sisi mtu mwenye akili kama wewe, sisi hatukutegemea kama umepotoka namna hii. Mtu kama wewe umeenda kwenye dini ambayo inalia. Mtu kama wewe sasa ndio utakuwa maskini. Na wanaitikia tu na waogopa na waangalia. Wanakutamkia maana utakuwa maskini. Badala ya kusema sitakuwa maskini kwa sababu Yesu alikuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Wao wananyamaza tu. Mwisho yale yanakuja kutokea waliokutabiria. Unafikiri wao wanakutabiria? Ni adui kwenye ulimwengu wa roho anashika vinywa vyao kukupiga vita. Hivi ngoja, mbona kwa waganga wa kienyeji watu wanakwenda usiku usiku na wanasindikizana na wanasaidiana kule, hawasemi vibaya? Mbona kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi na wao wanaitwa kwa majina ya Kikristo hawautaki wokovu? Sababu yake ni nini? Kuna vita. Hatakiwi mtu apenye. Kwa nini? Njia nyembamba imesonga sana na wanaoingia humo ni wachache. Njia ni pana, wanaoingia humo ni hata kama wana majina ya Kikristo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Mungu anatenganisha watu kwenye ulimwengu wa roho anapoona mtu ameamua kutoka ndani, amejikana. Unajua unapojikana utakosa marafiki. Unapojikana watu watakaa kinyume na wewe, lakini nataka nikwambie ni kwa muda tu. Ni kwa muda tu watakurudia. Walimkana Yesu, walimkataa, leo si wamemrudia? Si mimi na wewe leo tunamfuata Yesu Bwana? Wengine wataambiwa hamna, mmekimbilia kwa hamna kitu. Kwa sababu gani? Eti mnaenda kwa sababu Yesu anajitokeza. Tutaona basi kama hilo tatizo litaondoka. Alafu na wewe unaanza sema labda kweli ni. Tutaona umekimbia kwa ajili ya tatizo. Tutaona basi mbona fulani alikuwa na tatizo kama hilo amekufa. Kwani mimi unanifananisha na fulani? Mimi nimeumbwa kama fulani. Mimi nimeumbwa kivyangu. Na wewe yeye ameumbwa kivyake.
Ugonjwa hata kama ni huo huo anaweza asiponywe yeye, mimi nitaponywa. Kwa sababu mimi nimejikana. Mimi nimeamua. Imani haiendi kwa mtu mwingine, ba imani ni ya kwako. Mwanamke yule aliyetokwa na damu miaka 12 alifanya maamuzi mwenyewe. Ni sawa si sawa? Alisema potelea mbali. Kwa nini? Alijaribu kwa mali zake aliyokuwa nazo, hakufanikiwa ule ugonjwa. Ni sawa? Ndugu zake nao wakamjaribu, hawakufanikiwa. Akawa hana kitu. Aliposikia Yesu wa Nazareth, akadadisi, akauliza, huyu mtu, mtumishi huyu ni wa kweli? Ni kweli anamsema Yesu ama anataka uchumi wangu? Na kwamba hata kama anataka uchumi wangu mimi sina kitu. Kwa ina maana haniombei kwa sababu sina kitu. Akapeleleza akaambia, bwana huyo jamaa haangalii vitu, yeye anamwangalia Mungu wake. Utapona tu ukifanya maamuzi. Akajikana, akaamua. Akasema kama ilikuwa ni dhambi nilizifanya zamani, lakini sasa nimeamua. Si watu wanaamua bwana. Kuna watu wangapi wanafanya uhalifu, wanakamatwa na serikali, wanapelekwa magerezani, na wakiwa magerezani wanasema tumejifunza. Maana yake anasema tumeamua hatufanyi tena uharibifu tukirudi raiani, na wanaachiwa, wanakaa na raia vizuri. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo watu huwa wanaamua. Yule mwanamke akaamua. Alipoamua akasema hivi, mimi najua Yesu amezungukwa na mabaunsa wake. Akina Petro ni mabaunsa, hawataki mchezo. Ukisogelea na kupiga kofi. Najua analindwa. Lakini mimi ninachoazimu, nitakwenda nitafute tu pindo la vazi lake. Mimi nitakapokamata tu, maadamu yeye ni Mungu, maadamu Mungu amemtuma, kwisha. Aliazimu wapi? Alijikana. Sikiliza, watu wanaweza wasikuone wanavyokuona. Watu wanaweza wakakutafsiri jinsi ambavyo wewe hujui. Watu wanaweza kukukataa kwenye akili zao jinsi ambavyo wewe sivyo. Watu wanaweza kukuita wewe ni mchawi na picha ya shetani akawapelekea kwao kwenye maono, maana hawakai na Roho Mtakatifu, wanakaa kungojea ndoto, wakapelekewa na shetani ndoto. Unajua, ngoja, watu wengi wanapelekewa ndoto na shetani, alafu anaambiwa huyo mtu, huyo mtumishi ni mchawi, huyo mtu fulani ni mchawi, mshirika fulani mbona ni mchawi? Kwani amemuona kwenye ndoto? Sikiliza, hata shetani, mtu aliyekufa alikuwa anaitwa Samueli. Sauli alikuwa ni mfalme. Sauli alipoanza kukataliwa na Mungu, mwishoni yale ambayo alikuwa anayakataa mwanzo aliyarudia. Maana mwanzo alipotauliwa na Mungu aliwaua waganga, wachawi, kila kitu. Akabaki kumwabudu Mungu peke yake. Lakini alipoacha kukataa, alipoanza kukataa kutii Mungu anachosema, aliwarudia waganga, hajawarudia. Watu wanapoacha kusudi la Mungu wanawarudia watu waovu kuungana nao. Sasa saa anapokwenda kufa, anaenda kwa mganga. Saa hiyo Samueli, nabii Samueli katika Israeli alikuwa amekufa. Alafu anamwambia yule mganga, anambia sasa nimekuja, amejifunika hivi. Unataka nasema mimi nataka mnitolee yule Samueli nabii aniambie mambo yangu. Samueli alishakufa, atolewe nani? Na kweli ule mzimu ukatokea, si kwa sababu uko kwa mganga, si uko kwenye uwepo wa mfalme wa giza. Ukienda kwa mganga shetani atajidhihirisha, maana ni lango lake. Ukija kwa Yesu hapa, Yesu atajidhihirisha, maana ni lango lake hapa. Unanielewa kitu nasema? Kwa hiyo akamwambia nitolee yule nani? Samueli. Alitoka hajatoka? Huyo alikuwa ni Samueli kweli au ni mzimu? Alikuwa ni mzimu. Alafu yule mzimu kamwambia hivi, tutakuwa na wewe leo huku. Ndio maana alipotoka akaenda vitani akauawa siku hiyo hiyo. Mzimu ulimtabiria. Sasa watu wengine wanaomba, wanaambia fulani ana roho fulani, kumbe yeye mwenyewe haongozwi na roho, anangoja ndoto. Shetani anakuja anasema unatoka ndoto, Anasema jamani, ufalme wetu umeshindikana, ita mamlaka. Mamlaka naye hapa tumejaribu yatumia, yeye ana mamlaka makubwa ya Yesu Kristo. Ita wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza wakamata anga. Anakukamatia anga. Wakuu wa giza ndio waliozuia maombi ya Danieli siku 21. Wakuu wa giza hao walizuia maombi ya Danieli siku 21. Alafu ule ufalme ukajidhihirisha.
Kuzuia mpaka malaika walipokuja. Ndio maana ili ukuteke, watu wengi wanashindwa kuomba. Wanaposhindwa kuomba wanaona kama mapito. Unajaribu kuomba inakuwa ngumu. Afadhali kuahirisha kuomba upige pige hadithi ndio inakuwa nzuri. Saa ya kuomba shughuli. Unaona maneno yanakurudia. Wakuu wa giza. Sasa wakikukamata namna hii ni rahisi kukuletea ndoto zao. Si wana fomu? Biblia inasema shetani hujigeuza kama malaika wa nani? Kwa hiyo kwa nini asijigeuze kwako kukuletea maono, ndoto? Alafu ghafla hauzitafsiri sawa sawa na neno, wewe unazitafsiri kimwili, sema fulani ni mchawi. Kwa hiyo wanakupiga vita. Lakini nataka nikwambie, unapigwa vita kwa sababu wamekukamata kwenye ulimwengu wa roho. Leo nitakapoomba na wewe, ulimwengu wa roho utakaa sawa. Na ukikaa sawa hakuna atakaye kugusa. Haleluya. Ulimwengu wa roho ukikaa sawa hakuna atakaye kugusa. Usidanganywe Bwana, hakuna atakaye kugusa. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakaye kuwa juu yetu? Hakuna. Mungu akisema hakuna ni hakuna. Mungu akisema utapona, utapona. Wewe watu wanakungojea mazishi yao, na kuambia hivi, hautakufa na wao hawatakufa, waone wema wa Bwana. Wewe unaombea watu wafe, wewe sikiliza, haya ni mafundisho ya shetani. Wakifa watamjuaje Mungu wako? Mimi nataka wachawi na watu waliohangaika na huduma yangu tangu mwanzo waendelee kuishi ili waone ukuu wa Mungu. Sema amina. Lazima washuhudie. Na mimi nataka nikwambie, kiboko cha watu wanaokuchukia ni Mungu akufungulie njia akufanikishe. Ukishafanikiwa, hiyo ndio kiboko chao. Oh, hallelujah. Mimi nataka nikwambie, wacha kusumbuka. Kiboko cha watu wanaokuchukia, Mungu akufungulie njia akufanikishe. Ukishafanikiwa, hicho ndio kiboko cha wanaokuchukia. Hicho ndio kiboko cha wachawi. Maana wanazuia kwenye ulimwengu wa roho, wananena mabaya. Wanaponena mabaya, wanaona wewe wameongeza nyumba. Wananena mabaya, wanaona umeongeza uzao. Wananena mabaya, wanaona umepandishwa cheo. Wananena mabaya, umepata scholarship. Oh, hallelujah. Lazima na wao wawe mashahidi kwamba huyu mtu ana kitu ambacho sisi hatuna. Wewe acha maombi yale ya wapinga Kristo wanaombea watu kufa. Haya ni maombi ya kitoto. Yesu alisema, Bwana, huyu nani Herode anataka kuniua eh. Silikuwa Herode. Yesu hajamwombea Herode afe. Ilikuwa Herode nani? Anamwambia hivi, anatuma ujumbe. Na mwambieni huyo mbweha, leo nahubiri, ninaishi, siku ya tatu mimi nafufuka. Anapeleka ujumbe. Maana yake ashuhudie matendo makuu. Alikuwa na uwezo wa kusema malaika shuka na upanga katilia mbali, angesha katiliwa. Nani atamtukuza Mungu? Biblia inasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Mungu aliye juu, Mungu aliye hai. Sijui kama unanielewa. Wewe watu wanakuchukia, wanakusema mabaya, mawifi wanakuinuka, hey, una uzao. Wao wana nini? Wana magunia. Hey, huna elimu. Wao wana nini? Hey, ana Mungu huyu. Ah, tutaona huo ukimwi. Ukimwi umewahi kuona? Hey, anahangaika tu. Na visenti vyake anahangaika tu. Huyu anahangaika tu hapo. Mimi nakwambia anahangaika. Oh, sikiliza, pangua yale maneno. Biblia inakuruhusu kupangua. Unajua unapanguaje? Unapangua sawa sawa na Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Unaona? Hata kuangusha ngome. Ngome nini? Ngome. Hata kuangusha ngome. Na kila kitu kinachojiinua, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Tukiangusha ngome, tukiangusha maneno. Mstari wa 6 zinasema hivyo. Tukiangusha maneno na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya nani? Kwa hiyo wao wamenena sirini, wewe kila siku angusha hiyo ngome. Angusha yale maneno. Alafu waambie Mungu waishi ili washuhudie. Waishi ili washuhudie.
Waishi ili washuhudie. Hata kama wanakupita wananyamaza, wacha wanyamaze, wacha wanene mabaya, wacha waje na matisho yao, wewe wasalimie. Hata asiposalimika, hata asipokubali kusalimika, asipokubali kuitikia, wewe msalimie, pita zako. Ndio maana Biblia inasema adui yako akiwa na njaa usimpe maombi ya kufa. Inasema hivyo. Adui yako akiwa na njaa, mpe chakula ale. Hajasema muombe aondoke haraka. Mungu mwenyewe anasema ahifadhiwe adui. Wewe unasema kwa jina la Yesu namuua kabisa, namuua, namzika. Mafundisho ya mafrimasoni, wanachukua watu majina yao na picha zao, wanaenda kuchimba mashimo, wanawafukia watu. Sasa nawaambia hivi, wanawafukia na wanawaweza ndio, kwa sababu wale hawajajua vita vya kiroho. Ndio, hiyo ni moja. Ama kama wanajua vita vya kiroho, hawajafika kiwango Mungu anawafikisha. Nataka niwaambie waje hapa niwafundishe wavuke kiwango, maadui wale watakimbia wenyewe. Sema amina kama unanielewa. Mtu mmoja ameombewa na mafrimasoni huko. Ni wachungaji, lakini hao ni watu walioacha njia Bwana. Wanaombea watu vibaya. Wanawazika. Unaenda kuzika mti, unazika mgomba, unasema huyu ni fulani bin fulani na biashara yake sisikika. Nataka nikwambie mzee, kama umekaa madhabahu ambayo sio sawa, na kweli unafilisika. Na hapa mjini ukifilisika unakimbia. Utakuwa mgeni wa nani bwana? Watu wanakuheshimu kwa sababu ya kile ulichonacho, kwa sababu ya kazi. Kazi ya mtu ni heshima. Ndio maana Mungu anasema nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo. Heshima ya mtu ni baraka, na baraka ni kazi. Kazi ni baraka. Mtu asikudanganye. Mungu ndio maana anahangaika hata na maskini ili maisha yakae vizuri, ili Mungu atukuzwe, sio apate kiburi. Sasa mashetani wanachofanya, wanazika watu uchumi wao, wanazika watu ndoa zao. Ukizikwa ndoa, mnaambia mnapishana kule, hamtaonana kama mafiga, hata kama mko jirani. Wanasambaratisha watoto na wakinasa kwenye ulimwengu wa roho, na hakuna baba aliyepakwa mafuta kukufungua. Ndio hivyo forever. Ndio maana unakuta makanisa ya kiroho ambayo Mungu anayategemea hata katika nchi yanapoharibiwa namna hii, watu wanaogopa. Alafu narudishwa kwenye makanisa mengine ambao wanajiita majina yao hayo, mimi siwezi kusema, lakini wanarudi huko na aibu. Wanaambia rudini hapa kwa vifungu kwa vifungu. Ni kitu kibaya hujawahi kuona. Mungu hatukuzwi tena. Kwa nini? Hawajui jinsi ambavyo madhabahu inavyokwenda. Ukiitiwa roho za watu, lazima uwe mwangalifu sana. Ukiitiwa roho za watu, usifanye urafiki kibinadamu. Mimi nakupenda, nitakuhudumia, lakini kwa kweli urafiki kibinadamu siutaki. Maana nikikaa kibinadamu nitakupoteza. Mimi nakaa na Mungu, maana mimi ni madhabahu ya Mungu ili kukuhudumia wewe, ili kuchukua kwa Mungu kukuhudumia wewe. Sema amina kama unanielewa. Si kwa sababu sipendi, napenda nije kukaa na kwenye makochi yako. Napenda nije kuzunguka, napenda, lakini na guarantee. Kwa sababu mimi ni madhabahu ya Mungu. Lazima nitoe kwako nipeleke kwa Mungu, nitoe kwa Mungu nilete kwako. Na ninapofanya namna unavyoendelea kuanda, unavyoendelea kustawi, ndivyo unaendelea kunipenda. Unavyoendelea kunipenda, unampenda Mungu aliye ndani yangu. Unavyompenda Mungu aliye ndani yangu, unamtumikia. Oh, hallelujah. Sasa watu wengine, watumishi wanapopata nafasi, wanafanya kirafiki. Ghafla unaona kanisa lina makundi. Hawa ni waaskofu, hawa ni wa mchungaji, hawa ni wa mzee wa kanisa, hawa ni washemasi, hawa ni wa fulani. Kanisa linakaa makundi. Kwa nini? Kwa sababu nikija kwako unanipa chai nzito. Nikija kwako sitoki hivi, lazima nitoke na pocket money. Nikija kwako lazima unipe hela ya mafuta. Kwa hiyo lazima nitembelee huko. Hawa maskini wengine, hawa shemasi, nenda nenda nenda. Shemasi na yenyewe fuateni hawa maskini huko. Mwili wa Kristo sio namna hiyo, my friend. Mwili wa Kristo sio hivyo. Ndio maana nataka nikwambie, niko hapa kwa ajili yako. Mungu ameniweka hapa kwa ajili yako. Unanielewa? Na hapa lazima utoke tu. Lazima uande. Hata kama mwanaume ameharibiwa na shetani, watu wanasema hii mwanaume lilevi, huyu mama huyu ameshuhudia, sema mwanaume huyo alikuwa anavuta bangi, anakuja saa 8 usiku, ananipiga, hujawahi kuona. Anampiga lakini kuzalisha anamzalisha. Ana balaa. Ni ulimwengu wa roho. Unaweza sema ukikutana na mtu ambaye mahesabu yake yamekaa vibaya, anakuambia sikiliza, bado wewe ni unapendeza, achana naye. Huyo ameshindikana.
Hivi kweli ameshindikana mbele za Mungu? Ameshindikana? Hajashindikana. Huyo tunampa wiki kadhaa tu anajileta mwenyewe kwa Yesu mahali hapa. Ndio maana unaweza kumsikia kwa maneno yake mke wake alivyokuwa anasema. Anamwambia mke wake, mimi sipendi hii kunywa pombe, sipendi tabia hii. Maana yake anajieleza hivi, ndugu zangu, nimekamatwa eti nani atakayenisaidia kuninyakua huko? Hayo ndio maana yake. Lakini anaeleza kwa namna ambayo haelewi. Mimi sipendi, lakini rafiki zangu wananivuta. Mimi sipendi bwana, hata ibangi unavyoona sipendi. Mke wangu sipendi, unajua sipendi. Mama hapa sasa siuache. Kesho anaenda kulewa. Nauja saa 8. Mama akijaribu unanikumbusha pa pa. Nyamaza kimya. Na ndoa naye itaendelea na uzao utaukwepo. Libounce aliko tu. He! Mama akasema sasa nikimsikiliza huyu jamaa nitakufa. Wacha nigeuze macho kumwangalia nani? Yesu. Alipomwangalia Yesu anasikia na semina, jamaa huko anabadilishwa. Mungu akasema wewe kaza jicho kwangu, mimi nitakaza kwa mume wako. Wewe kaza kwangu, mimi nakaza huko. Oh haleluya. Na mimi nataka niwaambie haleluya. Wewe uliye mgonjwa, wewe uliye uchumi wako umeharibika, wewe kaza jicho lako kwa Mungu. Wacha kukaza kwenye umaskini, wacha kukaza kutafuta mume, wacha kukaza kutafuta mke. Wewe kaza kwa Yesu, alafu Yesu anakaza kwa mahitaji yako. Wewe kaza hapo. Oh, haleluya. Sema amina kama unanielewa. Asante kwa kunisikiliza. Hili ni neno la Mungu ambalo nataka umwangalie Mungu anapoenda kufanya maombi. Kama una adui yako kwenye moyo wako, naomba umsamehe. Usimshikilie adui, mshikilie Yesu. Usishikilie biashara yako, mshikilie Yesu. Usishikilie ule ugonjwa uliokusumbua muda mrefu, mshikilie Yesu. Usishikilie watoto waliokusumbua muda mrefu, mshikilie Yesu. Ili Yesu ageuze shingo yake aangalie lile ambalo. Kwa nini wewe unakaza macho yako kwake? Kwa nini unakaza moyo wako kwake? Ili yeye aangalie. Oh, anakaza kwangu kwa sababu anajua mimi ni tegemeo. Alafu anaangalia kwani ana tatizo gani? Anaangalia matatizo yako. Mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Akikuheshimu anafanya yale ambayo hukutegemea. Mungu anatupenda sana. Kila nafsi ya mtu aliyeingia hapa Mungu anampenda sana. Kuliko unavyowaza, kuliko unavyoelezea. Ndio maana juzi nilisema tena na leo nasema, tukiingia hapa ndani ya hekalu hili wote tunaweza tukarukaruka, tunaweza kuabudu, tunaweza kumsujudia, tunaweza tukatoa na machozi, tunaweza tukafurahi na kucheka mbele yake, tunaweza tukapigiana na mikono, tukapeana hata na mikono. Lakini tukitoka hapa, kila mtu lazima mheshimu mwingine. Mungu analeta watu tofauti tofauti. Tukiwa hapa ni watoto wa Mungu, likitoka hapo kibinadamu lazima tuheshimiane. Amina. Lazima mheshimu, ujue huyu ni mtakatifu na mimi ni mtakatifu. Mheshimu. Tuko tayari? Baba, asante. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Bwana, lile lilokusudia sasa, karibu. Biblia inasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Najua umekuja kwa Yesu na sasa upo kwake kwa imani. Nataka uinue moyo wako sasa. Kila ajaye kwangu, Yesu anasema sitamtupa nje kamwe. Mambo ngapi ambayo yamekutupa wewe nje?
Mambo gani yaliyokusababisha unajiona umetupwa nje? Ndio maana alipokuwa anaongea na Yeremia katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 ule mstari wa 17, asema nitakuponya jeraha zako, maana wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hakuna mtu autakaye. Kuna watu walikuwa wameitwa wenye kutupwa, wanaonekana ni kanisa ambaye hakuna mtu anayewataka. Lakini Yesu anasema nitakuponya jeraha zako kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mungu anaangalia moyo wako. Hilo nalo litapita na utalisahau. Hilo nalo litapita, litakuwa historia. Na utalishuhudia na watu watasema hivi ni kweli. Nalo litapita, litakuwa historia. Moyo wako ukaze kwake, maana anaangalia moyo sasa. Nami napokwenda kuomba sasa, Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, tazama mioyo ya watoto wako ambao wamekuja. Wametoka mbali, magharibi, kusini, kaskazini, mashariki. Wamejihimu asubuhi wakaja Bwana. Lengo na nia zao wanakutaka wewe, kwa yale ambayo wanaona Mungu uwasaidie. Lakini umesema nao neno lako, wakaze mioyo yao kukutazama wewe, wajikane kwako ili wawe mali yako. Nao mioyoni mwao wamekubali, wamesema ndio Bwana, takutegemea wewe peke yako. Na kwa sababu hiyo Mungu, kila aliyekaza macho yake kwako, wewe ulikaza pia macho yako kuangalia kulikoni. Angalia walikotoka, angalia shida walizonazo, angalia vifungo walivyo navyo. Baba, naomba ushuke kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, uwafungue sasa walioonewa, ili watenganishe na ulimwengu wa roho wa shetani, ili waje kwako Mungu, uwahamishie kwenye ufalme wako Mungu usiotikisika, ili wawe na raha. Ndio maana ulisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28, nasema njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Wewe ni Mungu unayeweza kujibu watu kwa ukamilifu na watu wakapata furaha, wakapumzika ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu umesema nira yako ni nyepesi na mzigo wako ni laini. Na Mungu wa Ibrahimu usema utawapa raha nafsini mwao. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo uachilie neema yako ambayo utawafungua watoto wako, nao watahisi upya, watahisi nguvu mpya, watahisi kufunguliwa, watahisi kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kuwatenganisha sasa na ufalme wa adui. Tabia zozote ambazo hazitokani na Yesu Kristo, mbinu zozote za adui waliokukamata katika ulimwengu wa roho, tangu sasa napoenda kuomba, mbingu zinafunguka kwa ajili yako kuharibu ule ufalme uliojipanga katika ulimwengu wa roho, waliokunasa mawazo yako, waliokunasa hatua zako, waliokunasa uchumi wako, waliokunasa huduma yako, waliokunasa maombi yako, waliokunasa uzao wako, waliokunasa watoto wako, waliokunasa maombi yako, kwa jina la Yesu Kristo nakomesha hiyo ufalme, nakomesha hizo nguvu, nakomesha hiyo hatua ambao wamekukamata. Wamekukamata kwa njia ya magonjwa, wamekukamata kwa njia ya mapepo, wamekukamata kwa njia ya hasira, wamekukamata kwa njia ya hasira, wamekukamata kwa njia ya hasira, wamekukamata kwa njia ya hasira. Tangu sasa na kutenganisha na hiyo roho, roho yote inayokushambulia, roho ya maombolezo, roho ya ukiwa, roho ya ukiwa, roho ya ukiwa, roho ya aibu inayotupwa kwako, na ikataa roho ya aibu isisimame kwenye maisha yako, isisimame kwenye huduma yako, isisimame roho ya aibu iliyotamkwa kwako na maadui, na kutenganisha na hiyo roho ya aibu, na kutenganisha na hiyo roho kwa jina la Yesu. Nguvu ya asili inayokusumbua, roho ya asili katika jina la Yesu, na kataa hiyo roho ya asili. Kataa kila kitu kinachokusonga. Kataa mwenyewe kwa jina la Yesu. Kikatae mwenyewe. Tabia yoyote inayokusonga, roho yote ya uonevu inayokusonga, ikatae. Sema kwa jina la Yesu nakataa tabia hii. Kwa jina la Yesu nakataa maombolezo kwangu. Nakataa huzuni kwangu. Na ukataa misiba, misiba ya kiroho, Misiba ya uchumi, misiba ya ndoa, misiba ya afya yangu, nakataa hiyo misiba kwa jina la Yesu. Nakataa kuonewa, roho ya kuonewa, roho ya kuonewa, roho ya kudumaa, naikataa iondoke kwangu kwa jina la Yesu. Roho ya kuonewa ondoka kwangu. Roho ya magonjwa, magonjwa ya shetani yaliyokaa kwenye mwili, yaliyokaa kwenye mifupa, yaliyokaa kwenye tumbo, yaliyokaa kwenye ufahamu, kwa jina la Yesu najitenga na magonjwa, najitenga na magonjwa kwenye mifupa, kwenye ini, kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye macho, kwa jina la Yesu, kwenye meno, kwenye fizi zako, kwenye macho yako, kwenye masikio yako, jitenganisha nayo, jitenganisha nayo. Roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa, kwa jina la Yesu haina mamlaka kwako. Iondoke, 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 iondoke. Roho ya kuonewa, roho ya kuonewa, roho ya kutokufikia hatima, kwa jina la Yesu achilia hatima yako, iachilia hatima yako, iachilia hatima yako, iachilia hatima yako, iachilia hatima yako. Moto umewaka sasa. Fire, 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 Holy Ghost, fire, fire, fire. Kila aliyekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Kila roho ya uonevu, kila roho ya misiba, kila roho ya majangwa, jangwa la umaskini, jangwa la umaskini, jangwa la uchawi, jangwa la uchawi, jangwa la